Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni ikikujia kutoka Sauti Digital. Na msomaji wako siku ya hii leo ni mie Martin Michael, lakini kwanza ni habari yenyewe kwa ufupi. Mkuu wa jeshi la Israeli Herzi Halevi amesema kuwa taifa hilo litajibu shambulizi la Iran la mwishoni mwa juma ambalo limehusisha mamia ya ndege zisizo na rubani. Wafadhili wa dunia wameahidi msaada wa dola bilioni 2.1 kwa Sudan ambayo imekumbwa na vita katika kusaidia baa la njaa nchini humo. Na moto mkubwa umezuka na kuteketeza soko la hisa la mjini Copenhagen nchini Denmark, soko ambalo limejengwa katika karne ya 17. Habari kamili. Tel Aviv. Mkuu wa jeshi la Israeli Herzi Halevi amesema kuwa taifa hilo litajibu shambulizi la Iran la mwishoni mwa juma ambalo limehusisha mamia ya ndege zisizo na rubani, makombora ya balistiki, wakati viongozi wa dunia wakitaka Israeli kuto kulipiza kisasi. Kwa mujibu wa AP, chanzo cha habari, mashambulizi ya Iran siku ya Jumamosi yameashiria mara ya kwanza Iran kufanya mashambulizi ya kijeshi ya moja kwa moja dhidi ya Israel, ikiwa ni chini ya wiki mbili baada ya shambulio lililoshukiwa kuwa la Israeli nchini Syria na kuwaua majenerali wawili wa Iran katika jengo la ubalozi wa Iran. Hata hivyo, Israel na Iran zimekuwa kwenye mkondo wa mapigano katika kipindi chote cha miezi 6 ya vita vya Israeli dhidi ya wanamgambo wa Hamas katika ukanda wa Gaza, vita ambavyo vimezuka baada ya Hamas na Islamic Jihad, vikundi viwili vya wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran, kutekeleza shambulio baya la tarehe 7 Oktoba na kuua watu 1200 nchini Israel na kuwateka nyara wengine 250 kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya habari. Umoja wa Mataifa, New York. Mkuu wa wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki IAEA Rafael Mariano Grossi ameliambia Baraza la Usalama kuwa Urusi na Ukraine zinauweka ulimwengu karibu na ajali ya nyuklia, ikiwa ni baada ya mataifa hayo kutoa lawama mbele ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa mashambulizi dhidi ya kinu kikubwa zaidi cha nishati ya nyuklia barani humo. Bila kuhusisha lawama, Rafael amesema shirika lake limethibitisha mashambulizi matatu dhidi ya kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhia tangu Aprili 7, akiyaita kuwa mashambulizi ya kizembe na kutaka kukomeshwa mara moja. Kando ya mkutano wa Baraza la Usalama, Grossi amewaambia waandishi wa habari hatari hiyo inatokana na shambulizi kwa njia ya ndege zisizo na rubani katika kinu hicho cha Zaporizhia ambacho kipo katika eneo linalodhibitiwa na Urusi kusini mashariki mwa Ukraine, mojawapo ya vinu 10 vikubwa zaidi vya nyuklia ulimwenguni. Paris. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema wafadhili wa dunia wameahidi zaidi ya dola bilioni 2.1 za msaada wa kibinadamu kwa Sudan baada ya vita vya mwaka mzima ambavyo vimesababisha wakazi wake kuzongwa na njaa katika vita ambavyo hadi sasa zaidi ya watu 14,000 wameuawa na wengine 3,300 kujeruhiwa huku wengine milioni 9 wakiwa wamekimbia makazi yao. Rais Macron akizungumza mwishoni mwa mkutano wa kimataifa mjini Paris wenye dhumuni la kutafuta uungwaji mkono kwa watu milioni 51 nchini Sudan, amesema msaada huo utakuwa ni chakula, maji, madawa na mahitaji mengine ya dharura, bila kutoa muda maalum wa msaada huo kuwafikia raia wa taifa hilo. Katika mkutano huo, wajumbe wakuu wa kidiplomasia, maafisa wa Umoja wa Mataifa na mashirika ya misaada wamezitaka pande zinazozozana nchini Sudani kusitisha mashambulizi dhidi ya raia na kuruhusu upatikanaji wa misaada ya kibinadamu. Pia kuwapo juhudi za haraka za upatanishi wa kimataifa kuelekea amani nchini humo. Tbilisi, Georgia. Wabunge katika bunge nchini Georgia wamezozana wakati bunge likijadili sheria mpya yenye mgawanyiko inayopewa jina la mswada wa wakala wa kigeni. Saa chache baadaye, mamia ya watu wameonekana kuandamana kupinga sheria hiyo nje ya bunge katika mji mkuu wa taifa hilo wa Tbilisi, kufuatia kutokukubaliana na rasimu inayopendekezwa na chama tawala cha Georgian Dream. Rasimu hiyo inatoa wito kwa vyombo vya habari na mashirika yasiyo ya kibiashara kujiandikisha kuwa chini ya ushawishi wa kigeni ikiwa yatapata zaidi ya 20% ya ufadhili wao kutoka nje ya taifa hilo.
Wapinzani wa hatua hiyo wanaishutumu sheria hiyo kama sheria ya Urusi kutokana na Urusi kuwa na sheria sawa na hiyo ambayo hutumiwa na Moscow kupunguza migogoro ya nje na Kremlin. Na hatimaye Copenhagen. Moto mkubwa umezuka na kuteketeza soko la hisa la mjini Copenhagen la karne ya 17, mojawapo ya majengo mashuhuri zaidi katika mji mkuu wa Denmark. Kwa mujibu wa polisi katika mji huo mapema leo Jumanne, moto huo umeteketeza spaya yake ya kipekee ya mita 54 ambayo imeanguka juu ya paa, lakini hakuna majeruhi ambao wameripotiwa, huku chanzo chake bado kikiwa hakijafahamika. Picha zimeonyesha watu wakiokoa picha kubwa za uchoraji kutoka kwa jengo hilo, huku moshi mnene na miali mirefu ya moto ikitanda angani. Huduma za dharura za Denmark zimesema hadi kufikia mchana kwamba moto huo tayari ulikuwa umekwisha kudhibitiwa. Jengo hilo la kihistoria ambalo spaya yake ina umbo la mikia ya joka wanne ambao wameunganishwa ilikamilishwa mnamo mwaka 1625 na ni moja kati ya majengo kongwe zaidi huko Copenhagen. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni iliyokujia kupitia Sauti Digital.